Lishe wao ndio wamesomea tule vyakula gani. Watu wa Rungwe wanatakiwa wale chakula hiki na hiki na hiki na hiki, asubuhi hiki, mchana hiki, na vinatakiwa viwekwe kwenye notice board kwenye ofisi zote za vijiji, na kamati za lishe za vijiji lazima zifanye kazi, lakini hizo kazi hawafanyi, wanategemea mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akafanye. Hey, yani I say nitahangaika na hao watu mpaka watakoma. Siwezi kuvumilia vitu na asilimia 33 lazima ziondoke hizi. Sasa afisa lishe mimi nampa ndani ya miezi 6 nione hii takwimu inashuka, kuanzia wa mkoa na wa wilaya wote. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kasimamieni hii. Hatuwezi tukawa na lishe, tuna kila kitu ndugu zangu. Hivi hapa mboga hazipo? Lakini shida ni kwamba sisi wananchi tunahitaji kuelimishwa. Chunya, kwa nature ya Chunya, vyakula vilivyopo ili kuepukana na utapiamlo, unatakiwa ule hiki, ule hiki, ule hiki. Kibandikwe kwenye ofisi za kata. Sasa waheshimiwa wakuu wa wilaya, kasimamieni hilo.
Leo umenipokea ofisini kwako, umeanza kuonyesha kuwa wewe ni mzazi, ni mlezi na ni mwalimu hasa. Umeanza kunifunda hata kabla sijala kiapo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nafsi yangu inanituma katika hatua hii niwe msikilizaji zaidi na mpokeaji zaidi na wa kujifunza zaidi kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele. Wananchi wa Mbeya, ninawahakikishia tutashirikiana kwa kila namna katika kutatua changamoto kwa ajili ya mustakabali wa jiji letu. Mimi ninaishi kwenye duara ambalo lazima lifungamane na uwepo wenu. Bila ya nyinyi mimi siwezi kuwepo. Sisi kama wakuu wa wilaya tupo kwenye mikono salama ya mlezi madhubuti, kiongozi madhubuti atakaye tuongoza na kutusaidia kutimiza matakwa ya wananchi wa mkoa wa Mbeya.